Hii kuna story nataka tubonge, na kwa hii story I feel like my views have been heard before, so ni time yenyu nyi wawili kuongea.
Mm. Mm. Okay.
And 'cause kuna niko sure at least imechukua tu time, hakuna raha imeniambia haupendi Kairo sababu ni mtu wa mlima na wewe ni mtu wa ziwa.
Mm.
So kabla ifike hiyo level nataka kujua views zenyu. Mr. Ian, kabla we bonga tu generally, I think before ubonge wacha nikuquotie kitu.
Yes. Mm.
So Kairo alifikishwa kotini on ilikuwa on Wednesday.
Okay. Yes.
So on Wednesday alikuwa amekula moto mbaya, si ndio?
Mm.
So alikuwa amesema, "Yesterday when I was arrested while attending to those matters, the officers responsible refused to immediately present me back to Milimani Courts for plea taking, but took me to Kilimani area, then later insisted to forward my matter to Kibera Law Courts maliciously so that I would pay more bail or end up in industrial area remand jail. The objective is not justice. The objective is frustrating me to prove a point." Sinajua. So alikuwa anabonga juu ya vile alishikwa juu ya hii BMW on Tuesday, sindio?
Mm. Yeah.
Then akaendelea, "I remain committed to delivering cars and offering refunds, but this constant harassment by rogue elements within the DCI has ultimately frustrated me to the point of shutting down my offices, firing all my staff, and further causing more delays to the clients who have been understanding and patient.
Okay, about the last hiyo nini amesema n further?
And further doing what you guy, eh? Unajua, na try ku keep your spirit era ya kujam jo, you guy, and firing all my staff and further causing more delays."
Okay. Okay. Mm. Okay.
Yes.
Hapo underline.
Then akaendelea, "I'm absolutely fed up and I demand justice. My rights have been infringed." Okay, aliandika infringed, lakini sema infringed, "And my lawyers have already filed a constitutional appeal for a review of this criminal process. Every time I get arrested, banks and investors end up losing confidence, making it harder for us to maneuver and sort issues.
Mm.
Civil courts exist for a reason, and I will not allow one person who has a powerful relative in government to ruin what I've built. Faith's uncle is a man by the name Paul Wachira. He is the deputy director of investigations at DCI.
Faith. Mm.
I also want to request any person who feels that they want to make a criminal complaint against me, please come to Kilimani Police Station and file your case." Nakumbuka ile Denzel, "Against me? You think you can do this to me?
Mm. Do this to me. Yeah.
You think you can do this to me?" Then akamaliza, "Wacha tu nimalize na hii mambo mara moja.
Mm.
My life must move on and I will no longer fear.
Mm. Mm.
The screenshot below is of a threat Faith made in January, and it's funny how everything has played out as she predicted." So vile niliona hivi nikashindwa, huyu Faith ana threaten mtu wa Mungu,
Ndio nimeshindwa bana.
Mm. Mm.
Ana threaten mtu wa Mungu.
Mm.
Sasa nikasoma hii threat.
You guy pia Faith iko against Kairo.
So ilikuwa 3rd January jo.
Eh?
Sikizeni jo, 3rd January jo.
Mm.
Faith kalikuwa, "Happy New Year, Joseph Wamboi.
Mm. Mm.
I really hope that for your sake and that of your unborn children, you will deliver our car." Then akaendelea, because third of nini, unajua threat vile ni subtle.
That was when? Mm.
"Because as we enter this year, if you've not delivered the Honda Vezel before 14th January, I'm going to personally make sure you suffer."
Mm. Mm.
Then aka align the suffering. "Number one, you will be posted on the DCI X website as a criminal.
Mm.
This will help in making sure that people you have defaulted in delivering their cars who are not already in contact with also come forward. Another reason will be so that anyone who does business with you will know you're a criminal. Threat number two, I will ensure the bond you get after being presented to court is equal to or close to the balance of our just, so that I can gauge how dull you are.
Mm.
Three, I'm personally going to present our story to as many podcasts as possible, starting with the ones you've already visited and shown your star, for example, Lynn Ngugi and Mungai Eve. I will also share the story to all media houses, even Kikuyu ones."
Okay.
You all, aliweka all.
Yeah.
Kuna ma A extra hapo jo hiyo.
Mm.
Na L extra.
Okay.
Yeah.
Okay.
Even Kikuyu ones. Actually, especially Kikuyu ones.
Mm.
And then finally, when we are in court, I'll be making advance reports about the court days so that the case is public and everyone gets to know exactly what you are.
Mm. Mm. Mm.
Sikia jo. So hii ndio raya ilisema jo, z how dare you
Okay.
Mm. Mm.
make people know who I am?
Yeah.
So mi nimelenga sa mi nisha present nini story, so
Ay, ay, yeah.
Okay. You can back to kuna place nili underline hapo.
niambieni your two cents.
Mm.
Yes.
Mhm.
Alisema and further causing delays.
Yes.
So kuna raya bado magari zao
Mm. Mm.
As they received I yeah.
hajareceive.
Mm. Na si raya moja ama mbili.
So Cairo, kwa hii statement, it's not even about those people wenye, ati about Faith ama wale watu ama DCI.
Mm.
Ni wale wase wako next in line kumsue.
Mm.
Ni kama anatry kujitoa kwa ngori. This has made me fire all my staff.
Mm.
So number one, he's bankrupt. Ame close down business. Vitu zenye kitambo hakuwa na accept.
Yes.
Najua. Number two, kuna watu bado wanangoja gari.
Yes.
And further causing delays. Shit, man. Kuna msee amesoma hiyo statement akiwa Malaysia ama
Kuna nasoma hiyo.
Mm.
akiwa nini?
Mm. Mm.
Ama akiwa Kachiniba, Kisii ama wapi.
Eh.
Wale wase walikuwa na, God got him.
Eh.
Wakadecide kumsupport tena na tuhonda embezo.
Mm.
Damn.
So it's sad.
Ay, yeah.
I think now he needs to shut the fuck up. Ile place imefika sahi.
Yes.
You have so many cases.
Mm.
Unaongea sana, you don't even know. Na every time anafungua mdomo, anakuwa discredited by various sources.
Yes.
Either wasi wenye ali wrong, ama wale watu wamekuwa kibonga na yeye wakimthreaten kumsue. Kama huu Faith. Unajua kitambo alikuwa anasema ask me, I'm a billionaire. You guys don't know how businesses run, how sijui governments run, sijui nini.
In this country.
Every time, yes, in this country we don't know.
Mm. Mm.
So every time ana open mdomo, he tends to forget that kuna wase wako na nini, scores to settle na yeye wenye sisi hatujui. And
Mm.
Yes.
this now this is what is whatever happening to him. Yeye anasema ati the writing was on the wall na zile vitu zisha come to fruition. Yes, of course. Kama msee na tulikuwa tunabonga na Rapture off before tuanze kushoot. Tukasema it's not wale wase wataanza kumbring down, si wa high end cars.
Yes.
Mm.
Ni ule msee gari yake inakuanga ni birthday wish, ni kitu ashaiona akanoki, inakuanga hata kwa prayer item.
Mm.
You guy after,
Mm. Kwanza hizi gari zenye si za bei kali, mtu wangu, tu Fielder.
wakitembea wanaulizwa, my son, we are still yeah, to feel the
Kama uko na ka Fielder ka mtu Cairo jo deliver jo ka Probox.
Probox wing road ya Iraya.
Mm. Kwanza uto ikikuja kwanza ni Wing Road.
Wacha hata
Yeah.
Mm.
hivyo tuseme vile umesema hivyo imeniremind akina nini Demio, kuzunajua msee ameimport ndio maybe akuwe taxi driver,
Yes.
Mm.
uzapata msee amechukua savings zake zote ndio akabuy hizo gari.
Kabisa. Mm.
Say ni damn you.
Yeah.
Mm.
Yeah,
Yeah.
Eh.
Demio.
Hata unajua kuna watu wanaweza mkuta hata huko mahali amepelekwa huko.
Kama the damn you. Yeah.
Mm.
True, true.
Mm.
Yeah.
Ni hawa si wenye now they hard earned money. Unajua saa msee wa luxury cars, eh?
Mm.
Msee maybe ashai try other cars na ana haraka, he just wants to. Na pia hawa wanaweza kuwa na, wanaweza kuwa na grievances zao, but ni wase wenye maybe they can give you time ujiorganize, eh?
Yes.
And then on, you young man, I don't do that again, but I want my, unajua sasa hiyo ana knock hivi desk yako na nini na seska.
Ah. Mm. Mm.
Anambia, you try again.
Eh?
I understand you're a young man, but yeah, I
Eh? Eh.
'Cause hata udem
need it. Eh?
Mm.
Yeah.
I think the fact that yuko related na mtu wa DCI na ametumia the court process, I think that's better, sindio you get?
Mm. Yeah.
'Cause ndio ulikuwa unasema that there are other ways of solving, eh?
Mm. Kairo ako na bahati jo. Kuna watu jo wachekagi. Kwanza watu wenye hii anasema. Watu mtu wa Probox, mtu mwenye alikuwa amesave hiyo pesa and then ameambia the whole village. Gari yangu imebakisha mwezi. Iingie.
Inatoka.
Iko baharini. Hata akiona nini like video ya ocean kwa TV. Alikiangalia bahari nafusia furaha sana. Unajua gari yangu iko huko container.
Toka Okinawa.
And then apigiwe simu aambiwe, habari mzee Mwaura. Unaweza tupatia kama miezi 8.
Yeah. Unaweza kuja kwa ofisi.
Yeah.
Hao watu you guy wanaweza pita nawe mbaya. Cairo wako na bahati hajairusha mtu mbaya. Juu kuna raya hazijuagi court case, hazijuagi makarao, Hazijuagi anything, you guy. Ni gunia rivayala. You guy, akina Gaitho wanaanza Kasongo is killing people. Mwaura amekaa mahali kwa bar. Pia kuna mtu anaweza kura yako. You guy, maactivist wanafikiria wewe ni mtu ulidedi sababu ya siasa, kumbe haiko related.
Najua garaka hizo. Yeah.
So ako na bahati, si ati ni kumuombea, but kuna watu wabaya.
Yeah.
Kuna watu wabaya sana Kenya, you guy. Kuna watu hata si tushafanya stories hapa za mtu amemada mtu sababu ya mbao.
Yeah.
Tushafanya hizo stories hapa mara kadhaa.
Yeah.
Yeah, mita.
20 bob dola inachukua panga jo ina
'Cause kumbukeni mi nishaifanyaga the taxi business.
Chwani.
Nikifanya the taxi business, hata nikiwapa kwa podcast mwambiaga wase wengi that if you want to do the taxi business, ifanye wewe peke yako. So I try kumagine maybe mseme alikuwa fired, akaamua kuchukua every single coin yake aimport nayo ka Demio, alafu mcheze Demio siku hizi ni expend huko ma 1.2, unajua?
Yeah.
1.2 siku hizi.
But sasa Ian, hii ni section wewe uta answer baadaye 'cause hauna experience.
Okay.
Unajua kuna ile experience where we can only use.
A day teacher.
Yes. So kuna hii place moja aliandika, "I keep trying to rebuild and settle issues, but the police frustration is really taking a toll. I'll not be able to raise the 2 million bond, so it's remand for now. We will rebuild, restructure, and God will see us through. I'm going offline. Nawapenda and keep praying for me." One thing lazima niseme, I'll always quote my uncle, Ngamoteri jela rom gi ngamonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. So I'd never wish jail even on this dude. Me, all I wanted him to do was just resettle. Apatiwe magari zao. So this is a sad state of affairs, you know?
Yeah.
And it's taken a wrong turn. Considering yeye mwenyewe alicelebrate vile Clement alikuwa remand. Unajua hivyo?
Yeah, I'm even looking for that tweet.
Alisema that criminal.
Oh, Ali celebrate.
Yeah. Alisema kajo that criminal is somewhere in need.
He is somewhere behind bars.
Yeah.
Yeah.
Yes, in remand. But sasa, Mr. Rapcha, nataka kukutake back to siku yako ile ulienda up remand. Like what happened that day? Wacha tuone. So like what's ndio tutry kuona what's happening to Kairo right now.
Yeah. Walk us through that evening.
Walk us through. Assume wewe ni Kairo. Assume wewe ni Kairo. So nini ili happen hiyo siku?
Umesikia nyundo.
Nini asi mnaingia kwanza kwa hiyo basi, you guy. Mnaingia mpaka hapo Inda. Hiyo hapa Nairobi ni hapa Inda, you guy.
Tuanze kotini.
Eh?
Tuanze kotini.
Tuanze kotini, you guy.
Yeah.
Kwa kotini unapataga kuna raya zishapitia hiyo process before. Na wewe hujaipitia before. So hizo ndio raya zinakupelekanga na line up. Zinakwambia mkifika after 4 ujue utalala njaa. Nakwambia nalala. Nakwambia itabidi uamkie kesho asubuhi. Remand hata sidhani raya hukulaga asubuhi. I think ni once a day.
Yeah. Oh.
So itabaki sasa ni mpaka kesho tena 4. So utadoze huko mpaka kesho tena ndio kesho tena nimtolewe. Alafu kitu ya pili, remand unajua si jela. So hakuna kunguru. Ni nguo zako za kiraya. Na unajua hizi nguo zenye tumevaa, unajua kama sasa hii nimevaa, as in ni nguo thick, you guy. Unajua kunguni jo. Waga zinapenda nguo kama hiyo style moja.
Yeah. So kama yeye vile kwa amevaa suti, ameenda na suti.
Hiyo suti kwanza by the time inapiga one week. Hiyo ndio itakuwa bedroom ya kunguni zote. Unajua zinajuaga mgeni, you guy. Zinakam zinadunga kwake. So kanaenda kumnukia. And then number 3, you guy, remand ni mbaya kuliko prison. Remand waga mbaya kuliko prison.
Kwa nini?
Because unajua hapo kuna kila mtu. Kuna mtu wa mada, kuna mtu wa nini. Unajua mjafungwa. Nyi wote si mnangojea tu. Umeambiwa ni aje, enda ungojea maybe 14 days, mwingine 21 days.
Yes.
Kesi yako ikiitwa utarudi. And then si unajua wale watu wenye waga wanazuiwa hizo mabail ni wale dangerous. Unajua wale wanaambiwa hatuwezi kupatia bail, utaenda rumande.
Yes.
So unakutanaga na zile raya, zile mbaya, you guy.
Security risk.
Security risk. Nakwambia mimi unajua kwanza niliangalia huo bibi hivi nikaona hapana. Either mimi nikufe ama unajua ni story gani?
Unashinda gani? So
Inakwambia hata hapa ndani. Hapa ndani mimi naweza ua mtu, ngoja mtu aniletee shida uone.
So nasema so vile sasa kaa leo vile ametoka Kibera Law Courts, eh?
Nini ilikuwa inamngoja hapo nje ya Kibera Law Courts?
Asini hiyo basi you guy.
Hiyo basi.
Hiyo mudi ya uri eh.
So hiyo Mudiauri inawapeleka Inda.
Mpaka inda.
Na Inda mkifika after 4 mnalala njaa.
Hiyo ni kudo.
Hakuna story ati mlifika late.
Ah, zi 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 zi. Ah, zi zi.
Alafu sasa mkishafika Inda mnalala wapi?
Kuna gale.
Hizo cells zinakaaje?
Ah, you guy ni kiraya chini tu. Si ni mablock tu. Eh, ni mablock tu. Of course kuna zile ziko na watu wabaya. Kuna mahali penye mnaingizwa fast, lakini ni mablocks tu mahali penye mnajinini. Rumande waga imejaa kuliko jela you guy. Kuna raia ulala mpaka kazi zimesimama.
Oh.
Rumande waga imejaa juu hainanga order. Eh, juu mnangojea kufungwa. Ni place ni kama waiting area.
Mm.
Eh, so hapo ni serious you guy. Hapo inakuanga serious mbaya. But kama yeye ni mtu ako poa low, anaweza make dough. Juu kuna raya zo make dough hapo rumande you guy.
Unamektuaje?
Si zinaandikia na mapil nini zinakusaidia na kesi.
So niandikiaje ya pili na wewe mwenyewe uko hapa ndani?
You guys ni hustle.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sina kuuliza uliingia hapa na nini.
Mm.
Eh, niko na service unaweza li. So unaanza nini anakusaidia legal yani.
So 'cause
Na kesi yako maybe ni mtu ako na familia na ile kesi yenye huko. Kama ya Kairos ni fraud. Eh, fraud.
'Cause unajua according to yeye, according to Kairo, yeye si criminal. Unajua yeye
Ah, si ni fraud you guy.
Mm.
anafikiria hii story ya kuibia wasee through the pen ati si crime.
Z ni crime.
Mm.
According to yeye si crime. Like ukicheki hata vile alikuwa ameandika, alikuwa 'cause niliruka hii part, nilinotice baadaye. Alisema there is a senior officer, Directorate of Investigations, DCI, who facilitates the court arrests and who facilitates the court arrests and frustrates attempts to bail.
Mm.
Sindio? He is uncle to a lady called Faith Getoga, who threatened me below in January and records videos inside police stations every time I'm arrested and shares them with bloggers. So Faith ndio udem tulikuwa tunasoma message yake.
Oh damn.
I'm not that powerful or connected, but I demand justice. I'm not a criminal, just an honest businessman who's struggling in a tight economy.
Okay.
According to yeye, obtaining
Oh, okay. Okay. He's honest. Mm.
Eh?
is not a crime.
Eh.
Mm.
Unajua, 'cause obtaining under false pretense, unajua ni hivyo?
Hiyo ni crime. Eh, hiyo ni crime.
Hiyo ni crime. But yeye haoni, hajui that hii kitu inaitwa crime. When you commit a crime, ukitoa ile e ya crime alafu uongeze ino,
Yeah. Mm. Criminal.
unapata criminal.
Yeah.
Eh, criminal.
Unajua unaongeza ino sababu unaumiza watu matumbo, unapata criminal.
Mm. Yeah.
Yeah, so yeye haoni connection between yeye, 'cause wase waonagi hivyo.
Mm.
Msee akikwekea like bunduki kwa kichwa akunyang'anye 2M, si ndio?
Mm. Yeah.
Alafu Kairo akunyang'anye 2M bila gun, yeye anachukua, yeye si criminal.
Mm.
Unajua hivyo anachukua.
Yeah.
You guy, hiyo sound itafanya ajipate jela.
Mm.
Yeah.
Hiyo ndio itafanya ajipate jela because unajua nimeona ni kama ako na, unajua once ukishajua uko na shida, usikuwe arrogant kwa makarao you guy. Unajua makarao waga wanakwambia one thing, si mimi nilikuleta hapa. Hata police station ukimletea hasira anakwambia ndugu yangu, ule mtu mko na kesi na yeye ndio umpelekea, si mi niko kazi.
Mm. Mm.
So ukianza kumkatisia you guy atafanya time yako itakuwa miserable hapo ndani jo. Eh, because Kairo naona ni kama amejamia makarao. Na makarao unajua hata hawamjui. Wao wametumwa tu.
Yeah.
Wametumwa tu wakuja wambambe. So the best thing to do ni kumake sure tu amefuata sheria. Unajua usipofuata sheria nje, fuata sheria huko ndani. Juu huko ndani ni more fire.
Yeah.
Huko ndani ukiitwa juu lazima ataitwa mabusu. Unajua yeye anakaa unaweza muita mabusu azushe.
So
Unajua makarao kuita tu mabusu.
yeah.
Mm.
Kwanza watamuita mabusu wa Mboi.
So nini? So the first night yako ilikuwaje? You guy, vile sasa ushafika. Ulifika saa ngapi?
Zizi, si unajua mimi sikuenda rumande. Mimi nilienda jela ndogo, prison.
Oh, ule tu prison straight, eh?
Mimi nilienda lakini si unajua jela ndogo si ni nini?
Mm. Jela ndogo ni difference ni.
Oh, kifungo ndogo ndogo.
Mm.
Kuzio ilikuwa 6 months, eh?
Mm.
6 months and below.
6 months yako ilikuwa wapi?
Will you insist hapo eh?
6 months and below hapa inda. Sasa 6 months na kwenda.
Inakuwa na remand na prison.
Inakuwa na remand na prison, yeah.
Mm.
Mimi inakuwa na remand na prison na jela ndogo.
Lakini si mnaingia gate moja.
Gate moja tu, jela ndogo.
Kama mliingia gate moja, si tuambie tu vile siku yako ilikuwa hivi.
You guys, siku ya kwanza ni kaa form 1. Vile unaingiaga chuo you guy.
Yeah.
Zile do zote yako nazo saizi zitago missing. Zile nini yako ni pia phone. Juu unapataga tu raya za kutoka Zioko kina Robo.
Yeah, so ile iPhone 11 Pro Max ile
Lazima iende. Unapataga tu raya zinakunyonga zinakwambia ita polisi na mko jela.
kwa sababu unaingia na simu kwani?
Remand unaingia na kila kitu mpaka do. Remand unaingia, si nimekwambia unaingia tu vile uko hivi. Juu hakuna nguo unapewa.
Oh.
Unangojea.
Mm.
So hata hizi mamessage mingi za crime zinatokaga remand.
Oh.
Mm.
Remand because raya ziko na phones. Hapo raya si wagawazi zinasikiza tu radio hivi.
Okay.
So kunaweza kuwa na rai namwambia sasa nataka uingie kwa crowd ubaki ume delete all your information, patie hii simu yako.
Ndio hiyo. Raya inakunyang'anya simu na imekaa pale.
Yeah.
Handing over.
Nakwambia si hadi uripoti, hadi uripoti. Unajua?
Yeah, unajua hiyo?
Oh, juu unajua unaweza ibua na raha yenyewe iko remand na inajua fate yake ni either jela ndogo ama main prison.
Yeah. Yeah.
So
'Cause hata inaweza kuwa sasa utanipatia hiyo simu iko kwa mkono ama kuja tufanye gono.
Mm.
Chagua moja.
Hapo you guy, hapo hivyo mtu wagana unaibiwaga.
Afadhali chukua simu.
Juu unajua hapo unaletewanga mpaka dish na family members.
Mm.
Unaweza letewa kitu kaa nyama jo.
Mm.
Pate kuna raya fulani juu ya robbery. Nakwambia ujue ukikula nyama, mimi nikose kukula.
Mm.
Ni wewe ndio nakula.
Inakuropia nyama. Inakuropia nyama.
Inabidi sasa unaipea nyama.
That's
Yeah.
Unaambia Pablo, Don Pablo.
Don Pablo.
Damn,
Rumande watu husema ni worse than prison because makarao hawakusaidiagi.
Yeah.
Yeah, tulikuwa na Clement hapa na alisema the same thing. Alisema yeye like ata do everything within his power never to ever go back. Alikuwa huko ni 3 weeks ama? Si ndio? Haikuwa ati such a
Mm.
Remand, alikuwa remand.
yeah. Na alikuwa anasema hivyo like ata do everything within his powers.
Remand.
So that's why lazima tuseme, tushinde tukisema hii disclaimer. Hakuna mtu ana wish this on Kairo. I think the only Kairo tu alijisurround na people who have enabled him. Jaku enablers. Ni wale wasa ukimake mistake they never tell you it's a mistake. So yeye asipo deliver gari, wale mabesi wanamwambia it's a tight economic time. No, it's not. Just deliver the car.
Mm.
If you've been paid in full, wewe chukua hiyo profit margin yako ndogo. Unacheki hiyo ndogo, survive nayo. Unacheki, unaambia tu Wavinya Maria. Naambia Wavinya Maria, unajua hata hauko kama Bikira Maria. So baba, usiniletee pressure. Unajua, usiniletee pressure za Bikira Maria. So at least anajua mapema that hautaishi.
Ai, ai, ai.
Kuzira yeye anaishi kwa keja ya kifahari, unajua
Yeah, yeah.
Walikuwa wanaishi kwa keja ya kifahari.
ofisi ni expensive. So yeye alikuwa so obsessed na image. Because tayari kaiandkaro.com is such a big website. I need ofisi. Wacha kila mtu akuwe tu na ndae zao kule ziko.
Mm.
Iki need to whatever, leta gari angaliwe.
Mm. I think pia alifika place yenye aliona he's above people. Mm. Because every time ako kwa ngori yoyote, hizo kesi zote za magari zenye ziko undelivered, sisi ndio tunakuanga on the wrong.
Yes.
So ule mse mwenye yuaga apart from now fellow humans, ni God.
Mm.
Cause every time akiwa kwa ngori yote uji distance na humans, alafu anatafuta a supreme being.
Yeah, anaenda kwa God. Yes.
So nyinyi wengine you're supposed to understand what I'm going to. I think pia akona psychological issue. Yeah.
Ile psychoanalysis alifanya ya Clement on Every Other Time with Eric. Kuna mtu alisema hivyo that alikuwa anabonga juu yake na anafikia anabonga juu ya Eric.
Mm.
Because hata vile umesema juu ya God, kuna part alimaliza, we will rebuild, restructure and God will see us through.
Mm. Mm.
Kile anasahau ni saizi kuna watu wako Kamiti, watu wamechapata 20 years na wako innocent and God did not see them through.
Mm. Na unataka kurebuild.
You guy, God did not see them through. God is somewhere else.
Mm.
Huyo Kairo lazima atasukuma namba.
You got the same.
Unajua vile umenitajia story ya huyo dem na nimenote hiyo story ya Paul Wachira.
Mm.
Ni Wachira ama ni Moshiri?
Paul Wachira, I
Paul
Mashira.
think the amemchomea.
Wachira, inakuwaga mbaya sana kutaja jina ya police officer.
Yeah.
Unajua police officer unapataga ako na kesi zingine, si yako peke yako.
Kuza DCI.
Ako na kesi ya Kairo, ako na kesi ya watu wengine. So ukimtaja anaweza kuwa na kesi and then unajua vile koti inakuanga, ama lawyer aseme huyu police officer amekuwa na shida. Yaani unaweza muharibia kesi zake. So hiyo kutaja karao manzi ameblanda jo. Huyo karao unajua as long as ni DCI lazima atamfrustrate. Huko nini remand, you get atamfrustrate mbaya.
Mm.
'Cause mi naweza kuwa hapo, unajua
Atamfrustrate jo. Huh?
mtu jitetea na kila kitu. Mi naweza pata niko na Wachira, niko najua sisi sasa tayari Ruto ametoa Gachagua. Sasa pia mimi nataka kunitoa. Tushikane kama watu wa mlima. Yani sasa sisi kama watu wa mlima tukipigana.
Eh.
Najua Vezo pia iko inafaa kwenda mlima lakini haikuenda. Lakini sisi watu kama watu wa mlima lazima tupendane. Naweza jitetea na anything hiyo time.
Hapo ni shida. Unajua makarao kuna power wanakuanga nayo, especially prison yenye raya za kawaida hazijaielewa. Anajuanga the worst criminals huko nda.
Mm.
So anaweza kuweka kwa hiyo mix.
Anaweza piga tu simu aseme uwekwe na raya za maybe murder ama marapist.
Eh.
And then unakaa tu chini unapata raya zote ni hardcore criminals, wewe tu ndio mtu wa magari.
Wewe ndio kasofti.
So and then hao makarao wanakuja wanaanza kukuchomea. Wanakam kwa mlango wanasema, "Ai, huyo mtu wa magari bado ako hapo." So raya za murder ziko, "Ai, wewe ni gari zimekuleta hapa." So hiyo ni mbaya sana. Ukishaingia ndani wachana na polisi.
Alafu
Wachana na polisi ajibambe. Juu unajua
ukiwa jela uja mtu atakagi interruptions. Raenza kwa inakupatia story, so umekuja hapa juu ya nini? Obtaining. Oh, okay. Mimi najua nilikuja juu ya, yeah. Nilikuja juu ya, alafu raia inaendelea kuna jisi. Alafu unajua, hii sentence, every ending can be dangerous.
Yeah.
Najisi wase watatu hapo maboy ama madem, maboy moja alikuwa anafanana na wewe. You guys got to look see.
Yeah. But nishatuma appeal. Uko like
Nishatuma pia.
You guy, uko ndani.
Eh.
Anaweza patana na raya sio za kawaida. Patana na raya jo hardcore ilikuwa imenokiwa vinya.
Yeah.
Mwambie sio chakula wa vinya. Oh, kwa hivyo inamaanisha nikikula.
Nikaa nimemkula in proxy.
Nikaa nimemkule.
Yeah.
Ai, fanya hivi, ikifika saa 8 usiku huko hakunaga kelele, unaweza piga nduru.
Yeah.
Unajua remand ukipiga nduru saa 8 hakuna mbango ufungua.
Wanafikiria tu ni traumatization.
Inaweza kuwa trap, mnataka kuhepa. So hawezi.
Okay, but we hope for the best kwake
But Kairo manzee jo, iza. Kitu ningemuomba tu awachane na makarao. Because saa ni kama anapiga makarao na hiyo si poa.
Yeah. Afu hiyo dojo hiyo do angekuwa anaweza kuirecover, 'cause I think akiwa kwa show ya Eric alisema I think he has like 17 undelivered cars. Hata kila gari ikiwa ni mita moja, hiyo ni at least 17 million. Na usisahau si gari za mita moja, kukole 2.9 ya 2.9 ilikuwa Benz, ilikuwa coupe. Alafu tukuje kwa 2.2 ya Vezel, 2.22 ya BMW. Like udem, hata udem ana kashif. Si udem iko involved na hii case, udem ni wa Honda Vezel.
Oh.
Yeah. So saizi iko ameenda remand juu ya BMW jo. We try kumagine you guys saizi vile tunachapa hustle hivi,
Wow.
Shit.
uko ushaangukia do ya BM jo, alafu mtu asideliver BM. Unajua susahau igi victim, susahau pain ya victim.
Yeah, pain ya victim.
Ma victim jo anakapitiaga jo.
Yeah. 17.
Wanakapitia mbaya, wanakapitia mbaya sana. Na kucheza na pesa watu si poa manze.
Alafu unajua shida ni ashasema that is why I had to close down. Anado.
And
Yeah.
You guy akona
fire employees. Unaona?
17
Alafu unajua
Just imagine kama una
undelivered cars. Na anado.
kana 2 million ya bond inamaanisha, because hiyo 2 million bond inamaanisha ni kitu kama 200K in real nini, si ama?
Si ndio? Alafu si ganji ati ni unapeana forever, si utarudishiwa?
Si ndio? So kama hana hiyo 200K, you guy una yeah, gari uko gari yako imeenda.
You got hiyo statement. Kuna watu 17 wamepiga nduru vile aliona hiyo tweet.
In fact unajua mi niko sure kuna watu tu walimwachia.
Amesema anado.
Unajua hao ni wale tunajua you guy.
Yeah.
Maybe kuna watu walinyoroshaga wakanyamaza because kuna watu wengi hii Kenya.
Yeah.
Ah,
Kuna watu nyoroshwa tu unaona mtu
Yeah.
mi kuna raya mob nilicheki after part 2 now.
amenyamaza.
Part 2 ya ile nini ya Clement.
Na Clement, yeah.
Okay, hizo comments zilikuwa mob. Kuna raya niliona mimi nilidecide kumwachia, but wacha nimalizane na Australia. It like he had other things to do.
Yeah. Yes.
Akaona wacha, sijui alitaja ni Discovery. Kwa one of the comments hapo.
Discovery ni kama mita ngapi?
Yeah, I don't know.
Yeah, gani do mingi jo.
Now 17, au 17 wale watu.
Discovery ni tano kwenda juu. Yeah, 5 kwenda juu you guy.
Inaonekana amenyorosha watu wengi wakinyamaza.
Yuko ni watu
Au 17 wenye hawalali vizuri.
Yeah.
Because unajua pia kabla Conman abambwe, watu wanga washaongea. So kuna kuwaga na ile dude, unajua inakuanga mimi ile siku atakula yangu. Unajua kwa kukosagi hiyo dude. So alifika kwa hiyo dude, unaona? Na sasa hiyo ndio ikaamua kumpeleka mbio. So hiyo inalipishia wengine wote.
Yeah.
Unaweza pata hata kuna kamzae tu fulani kametulia tu kasema wacha afugwe. Milioni yangu 1.5 alikula, unajua? Unaweza kwa labda alikuwa anafaa kudeliver ka pick up fulani ya mzae na
Kama dem ako na ball.
Yeah.
akakula.
Kama kuna madem ako na ball huko na ni cases za kuna man nilicheki ali nini alituma threat text ana serve time.
Si hata kuna
Alikuwa tu
Wana serve time.
ule dem alichukua nini?
ni threat.
Kumbuka ule dem wa Alicheza Aviator jo, iko ndani jo.
Aviator. Mm.
Yeah. So hii ya Kairo, as much as tunamwonea huruma, hii yake ni ya kujiletea.
50K. Na hiyo ilikuwaga 50.
Unajua kuna ile ugasi ya kujiletea,
Mm.
Mm.
ile unatembea kwa streets, raia fulani imededishwa hapo kwa njia, unachukuliwa unaenda na murder case.
Mm. Mm.
Hii yake alafu pia hakuwa remorseful. Hizi kupigwa picha kwa una smile, usifanyage hivyo. Nilikuwa nasema, nilikuwa na muadvice, unajua saa shida kile nimekam kunotice juu ya raia zinatakaga wasee wana kuencourage, wasee wanakuambia God will let you overcome nini nini.
Eh. Mm.
Mimi ni msee kukwambia buda, ukishikwa usismile. Unajua, jifanyishe uko remorseful, jifanyishe umeshtuka, jifanyishe, onyesha wasee uko remorseful. Wewe umeshikwa kwa atikio ni kuonyesha wasee.
Yeah. Ulisikia vile alibonga mbaya hapo hivyo?
Yeah.
Akisema mnanipeleka na gari gani, ulisikia?
Yeah.
Mm.
Alikuwa na za ovyo jo.
Alikuwa na za ovyo vile alibambwa.
Mm.
Peleka na gari gani?
So nakwambia kuna psychological issue.
Mnanipeleka na mnanipeleka na gari gani? Hii ndio gari mnanipeleka na.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa nacheki vile anaongelesha makarao, naona this raya.
Kuna moja ilikuwa imejam na yeye, ilimwambia wewe sijui nini nini.
Mm.
Yeah. So alafu unajua nini?
Makarao watakagi hizo. Mm.
Ameingizwa rumande, alafu akiweko ndani lazima guard mande.
Mm. Mm.
Unajua mande?
Mm.
Yeah, mande ni jo ni your balls.
No.
Keep your balls safe out there.
Mm.